Asante Marini wa sawa dondoo za magazeti, na ambapo tunakusomea tu kwa uchache yaliyoandikwa katika kurasa za mwanzo za magazeti, hali kadhalika kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani. Na tunaanza kuangalia yaliyoandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ni kuhusiana na Zitto, Lissu na Mdee wafukuzwa bungeni, wamo pia Lema, Bulaya, Heche na Gekul. Kwa undani habari hii ipo katika ukurasa wa pili na ni habari ambayo imepewa uzito karibu katika magazeti yote ya leo. Sakata la UDOM la tikisa bunge, wapinzani CCM waungana. Mke wa trafiki adaiwa kukiri kumuua mumewe, ni habari ambayo pia ipo katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa, vurugu bungeni, Lissu, Bulaya, Zitto, Lema wapigwa stop, wenzao wapewa onyo kali. Masauni atema cheche, agiza maofisa wahamiaji kitengo cha upelelezi kuondolewa, ataka mikataba majeshi yote kuangaliwa upya iwe na maslahi. JPM afanya uteuzi mwingine. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Mtanzania, habari kubwa ni hiyo kuhusiana na baadhi ya wabunge akiwemo Lissu, Zitto kifungoni, wamo Mdee, Lema, Bulaya na Heche watiwa hatiani sakata la bunge live. Mume ashikiliwa mauaji dada wa bilionea Msuya, Ukawa wa msusa naibu spika. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Jambo Leo, bunge la vurugika, Mdee, Heche, Gekul, Lissu wafungiwa bunge. Mumewe Anet Msuya mbaroni, simu bandia zahamishiwa nchi jirani. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Jamhuri, habari kubwa lenyewe linaandika kitwanga sikio la kufa. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Jamhuri. Mabilioni yatafunwa NIP, dalali alamba bilioni 1.2. Serikali yaanzisha uchunguzi. Kwa undani wa habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamhuri. Gazeti la Mwanahabari lenyewe habari kubwa, Lowassa apokwa mali zake. Ndivyo ambavyo liandika gazeti hili. Zitto, Mdee, Lissu, Lema, Bulaya wafukuzwa bungeni. Wanafunzi UDOM wazua machafuko bungeni. Alshababu wa Tanga ni wahamiaji haramu. Ndivyo ambavyo liandika gazeti hili la Mwanahabari. Gazeti la Tazama lenyewe liandika mafisadi wajipanga kumchafua Magufuli. Ndivyo ambavyo liandika gazeti hili. Profesa Mwesiga Baregu asimlishe maneno rais. Ndivyo ambavyo linaandika pia. Freemason na serikali bunge la dunia. Gazeti la Daily News ambalo lenyewe liandikwa kwa lugha ya Kiingereza, habari kubwa ni kuhusiana na utafiti wa virusi vya ukimwi kujumuisha rika zote. Na sasa tuangalie habari za michezo na burudani. Tuanze na gazeti la Bingwa ambalo lenyewe ni mahususi kabisa kwa habari hizi. Katika ukurasa wa kwanza, kocha mpya Simba ni noma, ni Mzimbabwe aliyetwaa mataji kibao akiwa mchezaji kocha. Kamusoko amwagia sifa kede kede, apatwa na kigumizi. Yanga hii watanikoma. Ronaldo wivu tu unawasumbua. Juma Abdul amshangaza wanyama. Ndivyo ambavyo liandika gazeti hili la Bingwa. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, mtamkoma Lampard naye amtabiria mazuri Mourinho. Bayern yaichokoza Arsenal kwa Ozil. Gazeti la Tazama upande wa michezo, Batezi Yondani Oscar Joshua wabanwa tena Yanga. Sako ruksa kuichezea Ufaransa Euro 2016. Gazeti la Jamhuri michezo, mafanikio ya Yanga na Tanzania kuongezwa uwakilishi CAF. Gazeti la Jambo Leo, Azam ya goma kumwachia Kipre. Wanyama Taifa Stars hii Misri hatoki, wachezaji 10 waugua kipindupindu walazwa. Ni habari ambazo zipo katika gazeti la Jambo Leo. Na gazeti la Mtanzania, Kipre Cheche apasua kichwa, Azam yaita wanaomtaka wapeleke fedha mezani. Mwenyewe asema hana mpango na klabu za Bongo. Gazeti la Uhuru, uchaguzi Yanga wa Doda, wanachama wasusia fomu, TFF kutoa tamko la mwisho, Stars ya Mkuna Mkwasa, Mourinho amtaja Ferdinand.
Na tukamilishe dondoo za magazeti kwa habari za kwa gazeti la Habari Leo kwenye upande wa michezo na burudani. Kipe cheche ya iruka Yanga Stars ya waandalia kipigo mafarao da. Na mtazamaji wa TBC1, ndivyo ambavyo ninakamilisha dondoo za magazeti.